Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika kuelezea darasa letu la Zoom kila Jumapili, ingawa saa ingine hutokewa na nyudhuru, utatusamehe, si kwa kutaka kwetu, ni kwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa kuna kazi nyingine tumeenda za da'wa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kawaida kabla hatujaanza darasa humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki yake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu atawapa kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu atalainisha nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, wenye watoto Mwenyezi Mungu awasilihishie watoto wetu, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika masala ya kuelezea asbabu sujudi sahwi, sababu za kumfanya mtu iwe ni sunna katika swala asujudu sijda ya kuwa alifanya jambo kwa kusahau. Tukaelezea kwamba sababu za kusujudu sahau ni nne. Ya kwanza tukielezea ni kufanya jambo ambalo kwamba ukilifanya kwa makusudi yavunja ile swala, ukilifanya kwa kusahau haivunji ile swala, ila ni sunna baada yake, kabla hujapiga salamu, baada ya kuketi tahiyatu ya mwisho na kabla hujapiga salamu usujudu sijida mbili. Kadhalika tukaelezea sababu ya pili ni kuacha baadhi min abadhi sala. Tukaeleza swala ina vitu vitatu ndani yake, yani vinavyofanywa, vinaotakiwa kufanywa, ima arkanun wa hayat wa abadhun wa hayatun, kuna nguzo, kuna na sunna, kuna na pambo la swala. Faradhi ukiacha, nguzo ukiacha ya swala haina badali mpaka uilete. Wa kullu ruknin qad tarakta sahiya fama ba'dahu laghun ila an tatiya bimithlihi yanubu anhu. Nguzo yoyote ukiacha kwenye swala, umeacha Fatiha, ukikumbuka, maadamu hujaikumbuka kwenye nguzo kama ile, ni lazima urudi usome Fatiha. Na hapa kuna matatizo haswa kwa imamu. Wewe imamu amesimama Allahu akbar, badala ya kusoma Fatiha akasoma mathalan tashahudi, akasahau, akarukuu Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, akenda akasujudu Allahu akbar. Uko kwenye sida ya kwanza akakumbuka hakusoma Fatiha. Kisharia, kimpangilio wa swala, hafai kuendelea na ile sida, afaa kuinuka moja kwa moja. Lakini utainuka vipi watu wakufahamu? Mbona umesujudu sida moja? Itakuwa ni subhanallah, haswa swala ni asiri. Lakini sharia haikuruhusu, hufai kuendelea ikiwa wewe ni imamu au unaswali peke yako. Ikiwa ni maamuma umesahau kusoma Fatiha, ukakumbuka uko kwenye rukuu, imamu amerukuu Allahu akbar, na wewe ukarukuu, ukakumbuka mimi sikusoma Fatiha, tutakwambia hii rakaa yako haikusihi. Utamfuata imamu, baadaye utaleta rakaa. Lakini ikiwa wewe ni imamu, ukiacha nguzo yoyote, ni lazima baada yake, ni lazima pale unapokumbuka, maadamu hujakumbuka kwenye nguzo kama ile ulioiacha, uache kila kitakachokuja baada yake, urudi kwenye ile nguzo.
Sasa ukiacha abadhu sala tukasema kama tashahudi al-awwal, tahiyatu ya kwanza ikiwa swala na rakaa tatu au swala na rakaa nne, au ukaacha kile kikao chake kwa yule ambaye kwamba hawezi hajui kusoma tahiyatu, lazima ni sunna akae kwa ajili ya ile tahiyatu hata kama hawezi kuisoma. Kadhalika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika tahiyatu ya kwanza. Wewe umesoma tahiyatu lakini kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutakwambia usujudu. Kadhalika kunuti. Na kunuti tumesema sisi katika madhehebu ya Imam Shafi ni sunna sehemu mbili, kila baada ya i'tidali, baada ya kuitadili katika baada ya kutoka kwenye rukuu ya rakaa ya pili katika swala alfajiri, au kwenye rukuu ya rakaa ya mwisho ya witri baada ya nusu ya Ramadhani. Kadhalika kumswalia Mtume sallallahu, kuswalia ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya mwisho. Haya mawili tukayaelezea, tukayafafanua katika darasa ya kwanza. Leo tumebakisha athalithu ruknun naklu ruknin qawliyin fi ila ghairi mahalihi, kuhamisha nguzo ya kitendo sehemu sio ya nguzo ya maneno sehemu sio yake. Katika swala nguzo zimegawanyika aina tatu. Kuna ruknun qalbiyin ni nia, kuna ruknun qawliyin ni nne. Kwenye swala nguzo za maneno ni nne. Ya kwanza ni takbiratul ihram, ile takbira kuingia ndani ya swala, hii ndio nguzo ya kwanza. Ya pili ni kusoma Fatiha, ndio nguzo ya pili ya maneno. Ya tatu ni kusoma tahiyatu ya mwisho, ndio nguzo ya tatu ya maneno, yani inayotamkwa. Nguzo ya nne ni kupiga salamu. Lakini hapa kugurisha nguzo isokuwa sio takbira, ni Fatiha na Fatiha na tashahud al-akhiri. Kwa hiyo unapogurisha Fatiha, mathalan mimi nimeswali nikirukuu Allahu akbar, niko kwenye rukuu, badala ya kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi nikasoma bismillahir rahmanir rahim. Na si lazima ugurishe nguzo nzima, si lazima usome Fatiha yote, hata ile bismillahir rahmanir rahim peke yake yatosha kuwa wewe yatakiwa ni sunna usujudu sijda sahau. Kuna watu wakiketi tahiyatu mwanzo usema bismillahir rahmanir rahim attahiyatu, ile kusema bismillahir rahmanir rahim amehamisha juzu, sehemu katika nguzo ya maneno, nayo ni Fatiha, kwa sababu bismillahi ayatun minha, ni aya katika Fatiha. Kwa hiyo unapoihamisha ile bismillahi ukaitamka sehemu sio ya kusoma Fatiha, ni sunna usujudi sijda sahau. Au wewe umesimama umefunga swala Allahu akbar attahiyatu, ukakumbuka kwamba hapa ni mahala pa kusoma Fatiha, ile kusema attahiyatu hata baadhi yake ni sunna wewe usujudu sijda sahau. Kwa hiyo sehemu ya tatu ambayo ni sunna kwa mtu asujudu sijda sahau ni anapohamisha nguzo ya maneno. Tumesema nguzo za maneno ni nne, lakini ni mbili tu hapa, ukizihamisha ndio ni sunna, Fatiha na tahiyatu. Ama takbiratul ihrami na salamu ukaipiga sehemu sio yake, wewe umesimama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hapa swala imebatilika. Au wewe uko ndani ya swala bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, kisha pengine ikakujia fikra swala hukufunga uzuri, ukasema Allahu akbar, kule kupiga takbira katikati ya Fatiha umevunja swala, hukuingia ndani ya swala. Narudia tena, kuna watu hufunga swala Allahu akbar, pengine hajasoma chochote, kisha akapiga tena takbira Allahu akbar. Hii kupiga takbira baada ya kuwa umeshapiga ya kwanza umetoka ndani ya swala, ile takbira ya pili haikukuingiza, imekutoka, imekutoa. Sasa shati upige ya tatu.
Ukipiga ile ya tatu umeingia ndani ya swala, ukasema pia hii ya tatu bado, ukapiga ya nne, Allah, ile ya nne inakutoa kwenye swala, shatupiga ya tano. Kwa hiyo chukua kaida, kila takbira ya unapopiga takbira ya swala, ukipiga ya pili inakutoa, ya tatu inakuingiza ndani ya swala, ya nne inakuvunjia swala, ya tano ndo inakuingiza, ya sita inakuvunjia, namna hiyo. Na salamu, ukipiga salamu sehemu yoyote sio yake, swala imebatilika. Kadhalika yulhaqu birrukni alqawli as-sura idha naqalaha ila ghairi mahalliha. Allahu akbar, ukasoma Fatiha, Allahu akbar, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ukihamisha sura sio sehemu yake, pia baadhi wasema ni sunna usujudu sida sahau, au ukaleta kunuti sehemu sio yake, mathalan kwa nia ya kunuti. Kuna tofauti. Mimi naweza kuwa nimesujudu nikaleta Allahumma hadina fi man hadait wa afina ndani ya sijida, lakini nimeleta ni kunuti, nimeleta dua tu hivi hivi. Ukileta ukaileta ile kunuti kwenye sijida kwa nia ya kunuti, utasujudu sijida sahau. Ama la umeileta ile kunuti kwenye sijida kwa nia ya kuwa ni dua tu, si sunna kusujudu sijida sahau. Wa idha naqala dhikran ghaira surati wal qunuti ila ghairi mahallihi la yasjudu mutlaqan. Sasa mathalan sisi twajua samia Allahu liman hamida ni wakati ukitoka kwenye rukuu kuja kwenye itidali. Mimi nimesujudu sijida kwanza, Allahu akbar, niko kwenye sijida kwanza, badala ya kuinuka niseme Allahu akbar, nimesema samia Allahu liman hamida. Wamekhtalifiana wanazuoni. Imam Ramli asema utasujudu, Imam Ibn Hajar asema Imam Ramli asema hutosujudu, ama Imam Ibn Hajar asema ni sunna usujudu. Asema lakini utasujudu wakati gani? Wakati mimi ninaposema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wakati wa kusema samia Allahu liman hamida, ikiwa mimi nilikusudia hii ndio dhikri ya kuitadili. Wakati mimi nimetoka kwenye sijida, badala ya kusema Allahu akbar nikasema samia Allahu liman hamida, wakati ninapokuwa mimi nimekusudia kusema samia Allahu liman hamida baina sijidataini, kwa kuwa ndio dhikri ya sehemu kama ile, ndio dua ya sehemu kama pale, ndio nitasujudu sijida sahau kabla ya salamu. Naam. Sehemu ya nne asema iqa'u ruknin fi'liyin ma ihtimali ziyada. Naam. Ehe, nini maana ya maneno kama haya? Iqa'u ruknin fi'liyin ni kufanya kitendo, ni kuleta nguzo ya kitendo, mahtimali ziada, pamoja na kuwezekana kwamba inaweza kuwa hii ya zaidi. Kivipi? Mimi nimerukuu, baada ya kurukuu nikahisi kama mi labda sijarukuu. Mimi nimesharukuu, nimerukuu, nikirudi kisha nikawa na wasiwasi, nimerukuu sijarukuu, ile rukuu nitakao kurukuu tena, je, yawezekana kuwa hii rukuu ni ya zaidi, ni rukuu ya pili? Ikiwa yawezekana, ni sunna, ni sujudu sijda sahau. Mimi nimetia shaka, nimeswali rakaa tatu au nne, nikasema ni tatu, lakini yawezekana kumbe mimi nimeswali nne, hii ya tano. Maadamu kuna uwezekano kuwa ni ya tano, ni sunna, ni sujudu sijda sahau. Mfano wake anaelezea, idha shakka hal rakaa am la. Mtu anapotia shaka, umerukua hujarukuu, nimerukuu sijarukuu, nimerukuu sijarukuu, lazima arukuu kwa kutoka shakani.
Kadhalika mimi nimesujudu sijida ya kwanza nikainuka, nikasujudu pengine sijida ya pili nikainuka. Sasa nimeinuka kwenye tahiyatu, mimi kabla sijaketi tahiyatu nikawa na shaka, je, hii mmesujudu sijida mbili au mmesujudu sijida moja? Mimi nina shaka sasa, sijida nilosujudu ni mbili au ni moja? Kwa kutoka shakani ni lazima tena mimi nisujudu, madamu sijapata uhakika lazima mimi nisujudu. Ile kusujudu yawezekana mimi nasujudu na tayari kumbe mimi nilikuwa nimesujudu. Kwa hiyo yawezekana hii sijida ya tatu. Kwa hiyo ni sunna baada yake ni sujudu sijida sahau. Je, kuna masala hapa tutaka tuyazungumzie. Mimi nimetia shaka, shaka fi adadi ma ata min rak'ati. Je, mimi nimeswali rakaa tatu au rakaa nne? Mimi nina shaka rakaa nilizoswali ni rakaa tatu au ni rakaa nne? Mimi nina shaka hapo sasa. Hizi niloziswali ni tatu ni nne? Uko na mimi hapa? Mimi nimetia shaka. Je, mimi nimeswali rakaa tatu au nimeswali rakaa nne? Kitu cha kwanza nitakachokufanya yakini. Yaani mwanzo jengea yakini yako. Wewe una shaka, tutakwambia hebu jiulize wewe una yakini, yakini yako ya kwambia ni nini? Yakini yako ya kwambia ni tatu ni nne? Lazima mwanzo. Mfano, shaka fi salati rubaiya, umetia shaka katika swala ya raka nne. Hal salla arba'an am thalathan, umeswali raka nne au tatu? Mimi najua swala ni ya raka nne, lakini mimi nina shaka nimeswali raka tatu au raka nne. Fayakhudhu biyaqinihi wa huwa thalathu rak'ati. Yakini ni kwamba wewe una hakika ni tatu. Wakati ukisema nimeswali tatu au nne, ni kwamba una uhakika umeswali ngapi? Tatu. Tatu ni hakika, lakini ile nne ndio shaka. Wayati birakatin, utaleta tena raka moja, kisha wayasjudu bisahwin. Ila wakati wewe ukitia shaka ni tatu ni nne, yakini wewe yako wewe ni tatu. Lakini maamuma wote subhanallah, wewe umeinuka kwamba ya nne, maamuma wote subhanallah subhanallah, yani maamuma wengi subhanallah, wale wanaoelewa. Maana maamuma wengine hawaelewi. Imamu akisimama hata ya tano, wao huona kumfuata imamu katika tano. Mwenyezi Mungu akwambia wala liman qama ila ziada, hutosimama kumfuata aliosimama katika rakaa ya zaidi. Haifai kumfuata imamu ukiwa una uhakika hii rakaa ni ya zaidi. Muateni. Wakati imamu ametuswalisha ni swala ya dhuhuri au swala ya alasiri au swala ya isha, amefika raka nne, amesujudu sijida ya kwanza, sijida ya pili ilikuwa aketi tahiyatu, hakuketi. Tumemwambia subhanallah subhanallah, yeye hasikii. Imamu amesimama moja kwa moja. Sisi maamuma hatufai kumfuata kwenye ile rakaa tuna uhakika ni ya tano. Sasa sisi tuna moja katika mtia mbili, ima tutie nia ya kumkhalifu, manake mimi nakamilisha swala yangu, hatana naye, usome tahiyatu, pige salamu. Ima umsubiri imamu, usome tahiyatu, useme imamu amesahau, umwacha imamu ende asujudu, arukuu, aitadili, asujudu sijda mbili, aketi tahiyatu, kisha mpige salamu pamoja. Lakini kumfuata katika kitendo kama kile haifai. Sasa imamu wakikuwa wamekukhalifu na wakawa ni wingi, hapo sasa lazima uwate ile yakini yako kwamba ya tatu, ufuate yakini ya maamuma. Na ndio Mwenyezi bado akatuambia washakuhu qabla salami fi adad lam ya'tamid fihi ala qawlin ahad. Unapotia shaka katika idadi ya rakaa ulioswali na wewe ni imamu, hutotegemea kauli ya mwingine, ile subhanallah hutozitegemea, ila lakini ala yaqinihi wa huwa alaqal.
Lakini utategemea yakini yako, nayo yakini ni ile kwamba wewe ntatu ni nne ntatu. Waliati bilbaqi, na ataleta iliyobakia. Wayasjud lilkhalal, na atasujudu kwa lile kosa lilopatikana. Lakini mwenye Zubadi huyu kisha kutuambia ma lam yakunu adada tawaturi, ila ikiwa wale maamuma walokukumbusha ni idadi ya tawatur, yani ni 6, 5, 6, 7 kwenda mbele, sio mmoja tu. Na kama nilivyoelezea ikiwa wale maamuma waelewa namna ya swala ya swaliwa vipi, nini hukumu ya imamu anapokosea, nini hukumu ya imamu anaposahau. Maamuma wengi hawaelewi miskini, wao hufuata tu, hufuata imamu kwenye sawa na hufuata imamu kwenye makosa. Ehe, suala sasa jingine, lau tara ashakku fi adadi rakaati, pale mimi huku nyuma tumesema mi nimeswali tatu au nne. Sasa tara ashakku fi adadi rakaati, mimi niko kwenye tahiyatu sasa au niko kwenye rakaa, lakini hii ya tatu au hii ya nne. Hii ina tafsili. Asema taratan yatrau shakku wa yazulu qabla salam, mimi nimekaa tahiyatu, nimekaa ya tatu ya nne, hii ni ikiwa ile shaka imeondoka kabla ya kupiga salamu, fanandhur, tutaangalia sasa, idha zala shakku baada litiani, ile shaka ikiwa itaondoka baada ya kuwashaleta, bima yahtamilu annahu zaidun fayasjudu lisahwi. Wewe shaka ulitia wapi? Tutakuuliza shaka ilikujia wapi? Kwenye tahiyatu. Ni shaka ya tahiyatu ya mwisho, lakini nilipokaa tahiyatu ndio imekuja ni ya tatu ni ya nne, kisha ni ya nne, khalas. Ina maana hukuleta cha zaidi? La, shaka mimi imenijia niko kwenye rakaa ya tatu, shaka imenijia kwenye rakaa ya tatu, hii ya nne mimi nenda, manake shaka mimi imenijia kwenye kusimama, lakini kwenye kusimama kwenyewe mimi nimesimama ni ya tatu, nimesimama ni ya nne, pale yakini kwamba ni ya tatu. Sasa hapa ina maana lazima utaleta tena rakaa. Huku kuleta kuna uwezekano, kuna possibility ya kuwa hii ulioileta sasa ni ya zaidi. Mfano wake, shaka fi adadi rakaati salati rubaiya, ametia shaka katika idadi ya rakaa katika rakaa swala ya rakaa nne nne. Wazada rakaatan ihtiyatan, na ikazidi akazidisha rakaa kwa kutoka shakani. Thumma tabayyana lahu annaha alkhamisa, kisha ikambainikia kwamba hii ni ya tano, basi fahuna yasjudu lisahwi, hapo atasujudu sida sahau. Mimi niko kwenye, nimetia shaka katika swala ya raka nne au swala ya raka tatu, kisha ikanibainikia kwamba mimi nikashaka hii ni ya tatu au hii ni ya pili. Mimi nikasema yakini ni kwamba ni ya pili. La, sasa mimi nimeketi tahiyatu ya tatu, lakini mimi nikatia shaka, mimi niko kwenye tahiyatu hii, tahiyatu ni ya tatu au ni ya nne? Kisha ikanibanikia kwamba hii tahiyatu ni ya nne na magharibi hii ni mbona mmeswali tahiyatu nne? Sajada lisahu. La, masala mingine, zala shakku kabla litiani bima yahtamilu annahu zaidun. Mimi nimekaa tahiyatu ya mwisho, lakini ni ya tatu ni ya nne, ni ya tatu, moja kwa moja ni ya tatu. Sina, hakuna ihtimali kwamba mimi nimeleta ya nne. Wakati ninapotia shaka ni mimi naswali magharibi, Hii tahiyatu nilokaa nimeswali rakaa tatu au nimeswali rakaa nne? Kuna uwezekano ya nne. La, mimi ni ya tatu, ni ya pili, ni ya tatu, nikapata yakini kuwa ni ya tatu, sina kueta sijda sahau kwa sababu hakuna ihtimali kwamba mimi nimezidisha. Taratan asemaje? Shakka fi adadi rakaati salati rubaiya wa huwa fi rakaati thalitha, mimi nimetia shaka kwenye rakaa tatu na swali ya dhuhuri au alasiri au isha. Kwenye rakaa tatu nikatia shaka, je, mimi niko kwenye rakaa ya tatu au niko kwenye rakaa nne? Thumma zala shakku qabla lityani birakati rabia, kisha shaka ikaondoka kabla mimi sijaswali rakaa ya nne. Yani mimi niko kwenye ile ile rakaa ya tatu, ile shaka ikaniondokea kwamba mimi hii ya tatu, mimi nikaswali rakaa ya nne na nina uhakika kwamba hii ni ya nne. Fahuna la yasjudu lisahwi lianna shaka, sitosujudu sijda sahau kwa sababu ile shaka imeondoka kabla mimi kueta kitu ambacho kwamba ni cha zaidi. Wataratan, na mara nyingine, yatrau shak baada salam, shaka huja baada nishapiga salamu, fala yadhuru. Mimi nimepiga salamu, baada ya kupiga salamu mmeswali tatu, mmeswali nne, haidhuru. Lianna dhahira, kwa sababu asli ni magharibi uswali rakaa tatu, asli ni isha uswali rakaa nne. Kwa hiyo maadamu ile shaka ni shaka, hatuko kwenye yakini, nina shaka nimeswali tatu kweli, mimi mmeswali tatu, mmeswali nne, lakini tutakuuliza hii shaka imekujia wakati gani? Mimi nishapiga salamu. Maadamu ushapiga salamu, asli ni wewe magharibi uswali rakaa tatu na asli isha uswali rakaa nne. Fala lianna dhahira mudhiyu salati ala sihhatihi illa idha shakka fi niyati au takbirati lihrami au tahara. Umepiga salamu lakini mi nilitia nia kwamba na swali ya dhuhuri au hana hakika, swala haikusihi. Au ni mi nilifunga swala au niliingia tu hivi hivi bila kupiga takbiratul ihrami, swala haisihi. Kadhalika ametia shaka, mimi nilikuwa na udhu au sina udhu, swala haisihi. Fatalzamuhu i'adatu salati min jadid, hapa lazima urudishe swala kwa upya. Unapotia shaka baada ya kumaliza swala, katika shaka yako ikawa kwenye vitu vitatu. Kwanza nieleze shaka ni nini? Wenyewe watuambia maratibul ilmi arba'a, mtu kujua jambo hupitia mambo manne. Maratibul ilmi arba'a, daraja za kukijua kitu ni daraja nne, wapitia steji nne. Ya kwanza ni yaqini 100%. Kukijua kitu yaqini 100%. Kivipi? Mimi, wewe waitwa nani? Mimi Izudin. Mimi najua kwamba naitwa Izudin, wazazi wangu wameniambia mimi naitwa Izudin 100%, sina shaka. Ya pili ni dhana. Dhana ni kudhania vitu viwili, kimoja kina prufu zaidi kushinda kile kingine. Mathalan, umesikia mlango wagongwa, nani huyo? Fulani au ni fulani? Ah, huyo ni fulani. Kwa nini ukajipa hope kwamba ni fulani? Kwa sababu mumeangalia saa, nilikuwa mmeagana na fulani aje saa hizi, huyo ni fulani. Hii ni yaitwa ni dhana, hujawa na hakika. Hakika ni pale utakapofungua mlango, nilijua tu itakuwa ni wewe. Kwa sababu gani? Moja katika zile dhana kudhania mambo mawili, moja una proof zaidi kushinda lile jingine. Tajwizu ahadi amraini ahaduhuma arjahu min al-akhar, kuwezekana kuyawezesha mambo mawili, moja lina nguvu kushinda jingine. Hii yaitwa dhanna 75%. Tatu ni shaka 50%. Hakuna lenye nguvu, yawezekana ni fulani, yawezekana si, yawezekana ndiye. Kwa nini? Yawezekana kwa yeye, yawezekana kwa sie. Umesikia gari tini mbe fulani, huyo fulani, umejuaje? Mmesema tu.
Yawezekana ni yeye, yawezekana si yeye, lakini ni yeye, hiyo ni honi yake. Hii tutakwambia ni dhana, sio shaka. Kiarabu dhana ina nguvu kushinda shaka. Ya tatu ni waham, kutuhumu tu, nahisi kama fulani, kwa nini? Basi tu, hana mubariri yoyote, hana sababu yoyote, hana prufu yoyote, hana. Hii yaitwa 25% waham. Sasa ukitia shaka vitu vitatu, baada ya kuwa swala umeshapiga salamu, ukatia shaka kuwa wewe umetia shaka kuwa wewe una udhu au huna udhu, sijui nilitutawadha kweli au sikutawadha, lazima uswali, ukatawadha uswali tena. Ukatia shaka nilitia nia kuswali ya dhuhuri mimi au sikutia nia, mmejiswalia tu, lazima uswali tena. Ukatia shaka nilifunga swala mimi au niliingia tu nikafunga mikono sikusema Allahu Akbar, lazima uswali tena. Masala, mimi naswali magharibi, mimi naswali adhuhuri au alasiri au isha, swala ina tahiyatu mbili, nikasahau kukaa kwenye ile tahiyatu ya kwanza, mimi nikatia gea tu, badala ya kuinuka kwenye sijda ya pili Allahu Akbar, nikainuka, nikasahau, yani nikaiacha. Je, nafaa kurudi kukaa ile tahiyatu? Na nikirudi natakiwa nisujudu sijda sahau? Kuna tofauti hapa. Naposahau ile tahiyatu ya kwanza, wantasaba, nikasimama kabisa, nimelingana, si mimi nilikuwa nimekaa nimesujudu sijda ya kwanza, nikasujudu sijda ya pili, baada yake nikainuka mpaka nikasimama, nikalingana, manake nishasimama. Fala yajuzu lahu arrujuu, fala yajuzu lahu arrujuu ilayhi, sifai, ni makosa kurudi katika ile tashahud. Ni hivi masala namna hii. Mimi nimesujudu, tumeona hapa nimesujudu sijda ya kwanza, Allahu akbar, nimekaa tahiyatu, nikasujudu sijda ya pili. Baada ya kusujudu sijda ya pili, hii ni raka ya pili, ima magharibi au adhuhuri au alasiri au isha, maana yake natakiwa nketi tahiyatu kisha niinuke. Mimi nikainuka sasa, Allah. Sasa katika kuinuka kwangu si namna hii, ndo naja mimi kuna steji tatu nitazipitia. Kuna steji nitaambiwa mimi niko karibu na kukaa, kuna steji nitaambiwa mimi niko karibu na kurukuu, kuna steji nitaambiwa mimi niko karibu na kusimama. Hizi ni steji ngapi? Tatu. Nikiwa niko kwenye steji karibu na kukaa, nitakaa. Nimeanza kuinuka lakini mimi niko karibu na chini, nitakaa wala sisujudu sijda sahau. Nikiwa karibu na kurukuu, ni sunna nirudi na nitasujudu sijda sahau. Nikiwa nimekaribia kusimama, sijasimama, lakini ni karibu na kusimama, sijasimama, ni sunna nirudi na ni sunna nisujudu sijda sahau. Na ndio Mwenye Zubadi akatuambiaje, wa aidun qabla intisabi yundabu sujuduhu idh lilqiyami akrabu, yoyote atakaye kurudi, yani mwenye kurudi katika kisimamo kabla hajalingana, yundabu husuniwa, yani mwenye kurudi katika ile tahiyatu, wa aidun, na mwenye kurudi kwenye tahiyatu kabla intisabi, lakini aliporudi alikuwa hajasimama, hajalingana, yundabu sujuduhu idh lilqiyami akrabu, ikiwa ulikuwa kwa karibu zaidi katika kisimamo lakini hajasimama. Ama akiwa amesimama na akaata ile tashahudi ya kwanza, hapa kuna masala. Je, alisimama kwa kusahau au alisimama kwa kusudi? Akiacha Ikiwa ameacha kwa kusahau, afaa kurudi na afaa ni sunna sujudu sijda sahau. Ama akiacha kwa kusudi na akawa uko karibu na kusimama, hajasimama, ni haramu kurudi, na akirudi swala yake itabatilika. Baadhi ya wanazuoni akasema mtu ameata tahiyatu kusudi, hataki ile tahiyatu ya kwanza, kumujaradi wa kuinuka kisha akaamua watanirudi, swala yabatilika. Lakini mu'tamad ni kwamba akiwa amesimama na alikuwa ameata kwa kusudi, hataki kukaa tahiyatu, hafai tena kurudi, na akirudi swala imebatilika. Sasa ni imamu amesimama, si twaswali na imamu swala ya magharibi, tuko rakaa ya pili, amesujudu sijda ya kwanza, au swala ya adhuhuri, alasiri, isha, yani amesujudu baada ya sijda, atakiwa imamu aketi tahiyatu. Sasa imamu hakuketi tahiyatu, nini hukumu ya sisi maamuma? Asema wa idha ntasaba alimamu, anaposimama imamu, wataraka tashahhuda alawwala, akaata tahiyatu ya kwanza imamu, fayajibu ala almamumi an yutabi'ahu wa yatruka at-tashahhud alawwal, na wao pia wataacha. Katika swala kuna sunna katika mubtilatu sala tutakuja kuzungumza au tumezungumza nyuma, wa an la yukhalifahu fi sunnatin fahishatil mukhalafa, usimukhalifu imamu katika sunna ambazo kwamba zitaleta picha mbaya, yeye afanya hili we hufanyi. Mfano wake imamu hakuketi tahiyatu, wewe uketi tahiyatu, la ila imamu aliketi kidogo kisha akainuka, sawa, lakini hakuketi kabisa, sisi hatufai kuketi. Imamu amesoma wasjudu waqtarib, ameenda kusujudu, wewe ukasimama, swala haiswihi, swala yako itabatilika ukiata kumfuata. Sasa imamu ameata tahiyatu ya kwanza, subhanallah, imamu amesimama, ni lazima na sisi maamuma tusimame. Tuliposimama imamu akarudi, baada ya kuasha simama, imamu akaona ngoja nrudi. Sisi hatufai tena kurudi, kwa sababu ima imamu amekosea, amesamehewa kwa yale makosa, ima ni kusudi, swala yake imebatilika. Sasa sisi tutatiania kwamba yeye amesahau kwamba hafai kurudi, tufai kumfuata. Nini hukumu ya kuacha kunuti? Ni kama tahiyatu. Imamu hakuleta kunuti katika swala alfajiri, akaenda kusujudu, sisi subhanallah. Ikiwa ameshaweka lile paa lake la uso, hafai kurudi, lakini hukumu ni ile ile. Ikiwa ni kwa kusahau, ni sunna arudi. Ikiwa ni kwa kusudi, hafai. Na kwa nini haifai? Siku zote ukiacha sunna, ukisha kuingia kwenye faradhi, hufai kuacha faradhi kurudi kwenye sunna. Narudia tena, siku zote unaposahau sunna ukaingia kwenye faradhi, hufai kuacha faradhi ikiwa wewe ukarudi kwenye sunna na wewe ulikuwa ushaingia. Ama imamu ameacha kunuti akaenda akasujudu, lakini alimeenda kwa kusahau, si kwa kusudi, aweza kurudi na kisha atasujudu sijda sahau. Sasa sisi maamuma, sikiza makini hapa, sisi maamuma, imamu hakuleta sijida. Je, twaweza sisi maamuma kuleta? Imamu hakuleta kunuti, imamu hakuleta kunuti. Je, sisi kunuti tulisema ni mkusanyiko wa maombi kumsifu Mwenyezi Mungu na kumuomba. Imamu hakusoma Allahumma hdina fi man hadait. Je, mi naweza kuleta? Naam, naweza kuleta. Sitakuwa nimemkhalifu imamu? La, kwa sababu imamu alikuwa amesimama, Na mimi niko pale pale kwa kusimama. Imamu sema sami Allahu liman hamida, akasimama, na mimi sami Allahu liman hamida nikasimama. Sijaleta kitu ambacho kwamba ni opposite na cha imamu. Nitaleta hata kama ni kwa ufupi, Allahumma arhamni ya rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tosha. Au naweza kuleta kunuti yenyewe, Allahumma hadina fi man hadait wa afina. Almuhimu ni mdiriki imamu asinipite mimi kwa nguzo mbili, yani kwa maana kabla imamu hajatoka kwenye sijida yake ya pili, mimi na mimi nenda kwenye sijida yangu ya kwanza. Haya, mimi kama maamuma namfuata imamu. Hukumu ya sijida sahau kwa maamuma, tumesema kwa imamu au mtu anayeswali peke yake ni sunna kusujudu sijida sahau kayafanya. Ukiyafanya haya mambo manne, wewe umeyafanya haya mambo manne na wewe ni maamuma. Au mimi sijasahau, alosahau ni imamu. Mimi sijui kama imamu amefanya kosa gani, lakini namuona imamu asujudu sijida sahau. Je, mimi nina khiari, nataka ni sujudu, sitaki? Wakati unapofanya haya mambo tulokwambia ni sunna, si lazima. Lao imamu akafanya moja katika haya tuliyozungumza mambo manne, ni sunna sujudu sijida sahau, lakini ikiwa hakusujudu hana madhambi, swala yake iko sawa sawa. Lakini wakati imamu anaposujudu sijida sahau na wewe wamfuata yule imamu, jua wewe huna otherwise, huna khiari, ni lazima umfuate imamu katika ile sijida. Sema mimi sikusahau. Wewe kumfuata imamu ni wajibu. Ama wewe ndo ulokosea imamuma. Mimi nimemfuata imamu kwenye kusoma alhamdu, nimesoma tahiyatu barakatu salawatu. Ingekuwa peke yako tungekwambia sujudu sijida sahau. Sasa wewe maamuma, asema huyu hasujudu sijida sahau. Mwenyezi Mungu bado atuambiaje? Wa muqtadin lisahwihi lan yasjuda, na yoyote anayefuata kwa kusahau kwake yeye akifanya jambo katika hizi ambazo kwamba ni sababu za kusujudu, lan yasjuda, hato sujudu. Lakin lisahwi man bihi qad iqtada, lakini utasujudu kwa sahau ya ule ambao kwamba wewe umemfuata. Wewe utamfuata yule ule umfuatao, akisahau yeye lazima wewe umfuate, lakini ukisahau wewe hutosujudu sijida sahau. Masala mengine, lau tayaqana almamumu, maamuma ana hakika 100% tarku ruknin, kwamba yeye ameacha nguzo, ghaira nia, nguzo aliyoiacha sio nia, nia alitia vizuri, sio takbiratul ihrami, wa ghaira takbiratul ihrami, alipiga takbiratul ihrami. Fahal yarji'u ilayhi, je, atarudi kwenye ile nguzo? Tumesema imamu na mtu anayeswali peke yake akasahau kusoma Fatiha, akikumbuka kwenye sijida ya kwanza, ni lazima aache ile sijida arudi kusoma ile Fatiha. La, sasa mimi ni maamuma, mimi namfuata imamu, namfuata imamu akarukuu, Allahu akbar, mimi nikarukuu naye, sami Allahu liman hamida, nikaitadili naye, Allah kwenda kusujudu, na mimi maamuma nikasujudu. Kwenye sijida mimi nikakumbuka, mimi niliposimama sikusoma Fatiha, nilikuwa na fikra zangu, nilikuwa na mawazo yangu, nilikuwa na mazungumzo na nafsi yangu, mpaka nimesahau, mpaka imamu amerukuu na mimi nikarukuu, sikusoma Fatiha. Nini hukumu yake? Je, na mimi nitarudi? Asema la, la yarji'u ilayhi, hatorudi kwenye ile nguzo. Atafanya nini? Bal alayhi an yutabia imamahu fima huwa fihi, ni juu lako wewe umfuate imamu kwa ile shughuli alionayo. Kisha baada ya hapo asema, baada ya hapo thumma yati birak'atin, Kisha utaleta rakaa baada ya imamu kupiga salamu. Imamu akisha kupiga salamu, wewe utaleta rakaa moja kureplace ile rakaa ambayo kwamba uliacha nguzo ndani yake. Mathalan, imam, wewe waswali na imamu, Allahu akbar, imamu amerukuu, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, wewe hujarukuu, imamu akasujudu leo, Allahu akbar, wewe ukaenda moja kwa moja kwenye sijida, ukakumbuka kwenye sijida mimi sikurukuu, sasa ni urudi urukuu? La. Imamu akipiga salamu wadaiwa rakaa moja. Mfano mwingine, imamu amerukuu na wewe ukarukuu, samia Allahu liman hamida, samia Allahu liman hamida, wewe imamu akasujudu Allahu akbar na wewe ukasujudu. Imamu akainuka kwenye sijida ya kwanza, wewe hukuinuka, akarudi kwenye sijida ya pili. Imamu akitoka kwenye ile sijida ya pili Allahu akbar, na wewe ukatoka Allahu akbar, ukasimama na imamu raka ya pili. Lakini wewe uliposimama ukakumbuka kwamba mimi nimesujudu sijida moja tu, nadaiwa sijida moja, sasa urudi upige ile sijida moja? La, subiri imamu akimaliza hii rakaa usihesabu, haimo hii rakaa, itakuwa haimo. Ehe, masala mengine, imamu ameketi tahiyatu ya kwanza, Allahu akbar, we maamuma ukasema mimi sitaki kuketi, ukasimama. Kuna tafsiri, yaani imamu ameketi tahiyatu, we hutaki kuketi tahiyatu, kuna tafsiri. Ama umesimama si, nirudie tena, imamu we umesujudu na imamu raka ya pili magharibi, raka ya pili adhuhuri, raka ya pili alasiri, raka ya pili isha. Imamu amesujudu sijida ya kwanza kwenye raka ya pili, sijida ya pili ameinuka Allahu akbar, wewe Allah. Au maimamu wengine kwa ukosefu wa kuelewa namna ya kuswalisha, yeye ataka kuketi lakini Allahu akbar, ewe. Sasa maimamu maamuma wamezoea Allahu akbar kwamba imamu yuenda movement ndefu, yuenda long distance, yuenda masafa marefu, kumbe imamu kwa pale pale tini. Imamu akainuka, wameinuka maamuma wakainuka wote, imamu kumbe amekaa. Hawa walioinuka kuna aina mbili, ima ameinuka kwa kudhani imamu amesimama, mimi nimesimama kwa kudhani imamu amesimama, au nimesahau kama hii ni rakaa pili yatakiwa kukaa tahiyatu. Hapa tutakwambia ni lazima urudi, maadamu umesimama kwa kusahau, hakihesabiwi kile kisimamo chako, lazima urudi. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Lakin ala almamumi hatman yarji'u ila aljulusi lilimami yatba'u, ni lazima kwa maamuma arudi ili amfuate imamu katika kile kikao. Ama imamu Allahu akbar ameketi, wewe ukasimama kwa kusudi, mimi sitaki tu kuketi tahiyatu, sitaki uketi tahiyatu. Hapa una namna hizi mbili, ima intidharu limamu fil qiyami, ima umsubiri imamu pale pale kwenye kusimama mpaka amalize tahiyatu, wewe umsubiri pale pale, au urudi umfuate kwa khiari. Hapa si lazima. La, umeinuka kwa kusahau ile takbira ya imamu imekutatiza. Imamu badala ya kuwa takbira ya kuketi sema Allahu akbar, watu wajue imam hii mfupi ya kukaa. Ya imamu Allahu akbar, umeivuta namna hii, umewadangamaniza maamuma. Kwa hiyo hapo madamu maamuma umesimama kwa kukosea, by mistake, kwa kukosea, ni lazima urudi uketi tahiyatu. Maamuma atakiwa sujudu sijda sahau wakati gani?
Asema sehemu mbili. Ya kwanza, kila sahau ilikupata wewe huko katika kumfuata imamu ni sunna usujudu sida sahau. Mathalan, mimi nilikuwa na swali peke yangu, mara mimi nimeshaingia ndani ya swala, mimi na swali, akaja mtu akasimama mbele yangu na yeye waswali. Mimi ndio nimeingia mwanzo, ilikuwa yeye anifuate mimi, yeye akaja kusimama mbele yangu, mimi nikamfuata yeye, haina neno. Waweza kumfuata mtu, wewe umeanza mbele swala, yeye ameanza nyuma yako. Hata kama wewe ni raka ya tatu, yeye ni raka ya kwanza, waweza ukamfuata. Sasa lakini mimi kabla sijamfuata huyu nilifanya moja katika yale mambo manne ambayo kwamba ni sunna, ni sujudu sijda sahau. Hapo nitasujudu, hata kama imamu hatasujudu, mimi nitasujudu, kwa sababu asbabu sujudi sahau zilinipata hali ya kuwa mimi mwanzo ni munfaridan, kwa sababu imamu hawezi kuibeba sahau yako wewe. Kwa hiyo kullu sahwin lam yakun fi halati al-iqtidai fayusannu lahu sujudu lianna al-imama la yatahammalu sahwahu. Ya pili, mimi nimekuja nimemkuta imamu raka ya tatu, raka ya nne adhuhuri, mimi nitabidi raka mbili au raka tatu. Katika kumfuata imamu sikusahau. Baada ya imamu kupiga salamu nikasahau, nitasujudu sida sahau. Na ni sunna. Kwanza ni lazima maamuma, imamu akisujudu sida sahau ni lazima yeye asujudu, na ni sunna. Baada ya sasa mimi ni raka ya tatu, imamu ya raka ya nne amepiga amesujudu sida sahau, na mimi nitasujudu sida sahau kwa kumfuata imamu. Mimi sikusahau, alosahau ni imamu. Mimi nilisujudu sida sahau pale ni lazima kwa sahau ya imamu, lakini na ni sunna pia. Kisha na mimi ikifika mwisho wangu wa swala ni sujudu sida sahau kwa ajili imamu wangu alisahau. Ile ya pale nilo sujudu nilisujudu kwa kumfuata imamu, si yangu mimi. Hii ya sasa na sujudu ni kwamba ni yangu mimi, sio ya imamu. Na sujudu ni wakati wangu mimi, kwa sababu sida yatakiwa, sida tusahau yatakiwa baada ya tashahudi ya mwisho na kabla salamu. Sasa mimi nimefika tahiyatu ya mwisho na niko kabla ya salamu, kwa hiyo ni sunna na mimi ni sujudu sida tusahwi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Insha Allah taala, wiki ijayo tutaelezea sijidatu tilawa, sijida ambazo kwamba tunatakiwa tusujudu kwa ajili ya kusoma, na sijidatu shukri. Insha Allah taala. Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.